Tunatakiwa tuwe tunajua uwanja tunaochezea. Tunapokuwa uwanja kama huu, ni vyema sana tukasema yale yaliyosalia ambayo yanahitaji utekelezaji. Tunapokuwa uwanja mwingine, tunapokuwa nje, sisi wana CCM tunatakiwa tufanye kazi ya kusema yale yaliyofanyiwa kazi, kwa sababu huo ndio mtaji wetu na huo ndio faida ya wingi wetu ambao tunatakiwa tuifanyie kazi kule, kuwaelezea watu wengine kazi kubwa ambayo imefanyika. Watu wetu mara nyingi wana kawaida ya kusahau yale ambayo yameshafanyika. Kama hivi wakati tunakuja kwenye kampeni, barabara ya lami haikuwepo, ilikuwa kilio. Lakini sasa hivi tumekuja tunateleza, tumesinzia, watu wengi wameshasahau kwamba lile limewahi kuwa tatizo, wanakumbuka ambayo hayajafanyika. Sasa na sisi wana CCM tusipowakumbusha ambayo tumeshafanya, kila siku mtakuwa mnakutana na kazi ya kulalamikiwa kama vile hakuna ambacho kimeshafanyika. Wana CCM lazima tuseme kazi kubwa inayofanyika na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais. Wale wanaotutafutia mabaya ndio wanalalamika, na sisi tunapoingia kulalamika na kusahau yote yaliyofanyika, tunawapa nguvu wale wanaolalamika, wanaojifanya vipofu. Kila siku wanatafuta pale ambapo hapajafanyika. Sasa sisi tusiingie kwenye kazi hiyo. Rais Magufuli amefanya kazi kubwa sana ndani ya kipindi kifupi, kubwa mno. Kama unaidhani ni ndogo, wewe nenda kaangalie kwenye familia yako. Tangia Rais Magufuli ameingia, yeye kafanya haya yote mpaka na barabara inapitika. Wewe nenda kaangalie, uangalie. Wengine utakuta hata kitanda hujawahi kukisogeza pale pale tangia umekiweka. Ingekuwa rahisi tu, si angeshaisha? Leo hii panafunguliwa huku. Ukienda huko makamu mwenyekiti kutoka Meatu kwenda Singida, pana daraja la kwenye video. Ndugu zenu Wasukuma walioko Iramba kule wakifika pale wanaachia kwenye pikipiki usukani, wanasema liaona genzela, eti kwa sababu pamenyoka. Daraja la kwenye video Rais Magufuli ameliweka pale. Huku kulikuwa hakupitiki. Kiongozi akifanya kazi kubwa sana wanahamisha magoli. Utaona barabara ya lami wameshaiona, hospitali wameshaiona, na wake zao watakuwa wanatibiwa pale, wameshaona barabara za mji, watahama, watasema huyu hapokei hata simu. Mimi ilikuwa inanikuta kule. Wewe kama hawajakuambia una bahati sana. Wanahamisha magoli. Mimi niwaambieni, ukizaa mtoto mwenye akili, kadri anavyokuwa ndivyo anavyopungua kuwa wa kwako binafsi. Ukizaa ZEZETA ndio wa kwako, wewe ndio utakuwa unamsogeza kila wakati, unaletewa malalamiko hivi na hivi hivi na hivi. Akiwa mzima yuko timamu, kadri anavyokuwa anapungua kuwa wako binafsi. Wewe ukitaka mbunge binafsi wa kumbinafsisha nyumbani kwako, labda uchague ZEZETA, lakini huyu anayetegemewa na nchi nzima hawezi akawa amekaa tu kama yuko kwenye call box hivi kupokea simu. Sasa hebu fikirieni nyie. Una waziri yuko amekaa kwenye baraza na rais, halafu amekaa yuko kwenye baraza, anayeongoza kikao kile rais, au amekaa anayeongoza makamu wa rais, au amekaa anayeongoza waziri mkuu. Atakuwa anatoka kila dakika kupokea simu, si atawatia aibu kwamba huyu mtu gani asiyetulia huyu? Anasema mtu gani asiyetulia huyu? Siku nyingine kama lipo, maana yake mimi nasema tu ilikuwa inanikuta kule. Kama lipo siku nyingine yule anayekulalamikia sana kwamba upokee simu, mwambie bwana wewe sikiliza, hebu leo twende tuambatane kwenye gari, nisaidie jambo moja tu, kwa sababu niko kwenye kikao, nisaidie jambo moja tu, kuambia tu ndugu zetu kule kwamba yuko kwenye kikao. Utakapotoka kwenye kikao utakuta alishaizima ile simu, ndio waone yani simu ya waziri inakuwaje. Utakuta ameshazima. Mimi nilimpa aliye, nikamwambia hata tusigombane rafiki yangu. Hivi kuna mtu asiyewapenda, hivi kuna mtu asiyewapenda wapiga kura? Yaani ninyi ndio mmenipa ubosi alafu nisiwapende? Hakuna mbunge hata mmoja atakayediriki kuiacha simu ya mpiga kura, kwa sababu ndio bosi wake. Mimi simu ikipigwa ya mke wangu na ikapigwa ya mpiga kura, natangulia ya mpiga kura kwanza.
Sasa kinachotokea, umebananishwa kwa mazingira kama yale. Nikamwambia zote, naomba tafadhali ndugu yangu, zote zisikupite. Nilivyotoka nikakuta ameshaizima, anaongea za kwake. Nikamwambia wewe vipi? Wenzenu tulikuwa tunachukizwa mno. Tulikuwa tunachukizwa mno kwa wingi wetu wote huu, kwa kazi kubwa serikali inayofanya. Tulikuwa tunachukizwa mno kukuta eti majimbo ya Maswa yako upinzani. Tulikuwa tunachukizwa mno. Sasa leo hii mmesharudisha jimbo na mbunge mnaye, tena anaaminika kitaifa, nchi nzima inamtegemea na kazi anafanya na zinaonekana. Ni aibu mno mkifanya chokochoko ikaja ikalete kupoteza jimbo. Ni aibu mno. Mtakuwa mtendea rais ambaye amefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo hapa, na mtakuwa hamjamtendea haki mbunge mwenyewe. Orosanga nsawi wa ng'ombe wena nzobe. Yene adatogile sana inyama ya nzobe. Ena hawa atogile mamile nzobe gato mama. Ukikuta tajiri wa ng'ombe na ana punda, usidhani anapenda nyama ya punda, anapenda kazi ile punda anayofanya. Sasa wewe ukikaa kirafiki, labda una mabifu yako tu na nyongo, hata kama unamchukia nyongo kama nyongo, basi penda kazi punda anayofanya. Tuache kuwa tunahamahama makambi na kutengeneza makundi makundi.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.